Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kudumisha amani na kuwa na hofu ya Allah katika matendo yao. Akitoa hutuba ya Ijumaa Masjid Shura bin Kisu huko Chukwani, Sheikh Abdul Karim Saidi Abdullah ambaye ni afisa misikiti na madrasa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar amewaeleza waumini hao umuhimu wa kuidumisha amani nchini.
Enyi waja wa Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kwa neema mbalimbali, na miongoni mwa neema kubwa ambazo mwanadamu ameneemeshwa na hakuna anayejua ukubwa wa neema hizo ila yule ambaye alikuwa nayo kisha ikamtoka. Miongoni mwa neema hizo ni amani. Ayuhal ikhwa, ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani alipowakumbusha Makuraishi juu ya kumsahau kwao Allah na kumwabudu asiyekuwa Allah, Allah akawakumbusha kwa neema hii hii ya amani pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim liilafi Quraish, ili kuwafanya Makuraishi waendelee na harakati zao za kimaisha. Ila fihim rihlata shitai wasaif, waendelee na harakati zao na maisha yao katika misafara yao ya kibiashara katika wakati wa kiangazi na katika wakati wa kipupwe au wakati wa baridi. Ila fihim rihlata shitai wasaif, wakati wa baridi na wakati wa kiangazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa neema ya Mwenyezi Mungu kuwafanya Makuraishi waendelee na kwamba jina lao linatajika na wao wanaendelea kuwa ndo Waarabu bora na wenye mamlaka ya mwisho. Faliyabudu rabba hadha albaiti, cha kufanya waambie Muhammadi wamwabudu bwana wa nyumba hii Alkaaba, alladhi, bwana ambaye kwamba at'amahum min ju'in, amewalisha wao muda wao wana njaa. Hii Saudi Arabia ni nchi ambayo haimeimea wala hakuna mvua zinazotegemewa za mara kwa mara, ni jangwa. Lakini Allah kwa neema zake ameufanya ni mji ambao kila aina ya tunda liko pale, kwa mujibu wa dua ya Nabiullahi Ibrahim. Waambie Muhammadi watu wa miji hii, faliyabudu rabba hadha albaiti, wamuabudu bwana wa nyumba hii Alkaaba, alladhi at'amahum min ju'in, ambaye bwana huyu ndo anawalisha wao wakati wana njaa, wa amanahum min khawfi, na akawapa amani muda wao walipokuwa wana hofu. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu kutaka wao waendelee, Allah akawalisha na akawapa amani. Muumini wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenziwe, min lisanihi wa yadihi, kutokana na shari za mkono wake na shari za mdomo wake. Yani yule ambaye hawatii watu hofu kwa kutumia mdomo wake. Utaona we, ngoja nitakuonesha, ngoja mtanitambua mie nani, mtanijua nyie, si mnajifanya hamuelewi. Yani wahakadha, akawa anawahofisha watu. Mtume anasema huyu si Muislamu wa barabara. Yani unaishi katika mtaa, watu wote wanakuogopa we, jambazi, kibaka, muhuni. Watu wote wanakuogopa kwa sababu we unatumia power, nguvu. Watu wote wanakuogopa kwa sababu we hushikiki, una magendo magendo tele ya kusababisha uvunjifu wa amani katika eneo. Mtume anasema la yu'minu, huyu si Muislamu. Ndugu zangu, amani inapovunjika haathiriki mvunjaji peke yake, hawa wa chini wote waliobakia kwa sababu ya kupotoka huyu mmoja, pia na wao wanaathirika.
Uwepo wa amani nchini ni kichocheo cha maendeleo na ustawi wa jamii, hivyo ni vyema wananchi kuhamasika kuidumisha na kuilinda amani iliyopo kwa maendeleo ya taifa hili. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 2 55 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.